ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea katika darsa yetu ambayo tulianza jana inayofungamana na masuala mazima ya ndoa, na leo insha Allah taala tutaendelea biidhnillahi alkarim. Jana tulisoma mpaka tukafikia katika hukumu zawaj, na leo tutaondokea katika ikhtiyaru zawja, kuchagua mke. Hapo ndio ambapo nukta tutakayoondokea nayo insha Allah taala. Almuallif hafidhahu Allah taala katika nambari 4 anasema ikhtiyaru zawja, kuchagua mke. Ala zawaj au ala zawji, ala zawji an yuhsina ikhtiyara sharikatan. Ala zawji ni juu ya mume, ni lazima an yuhsina, afanye vizuri ikhtiyara sharikati hayatihi, kuchagua yule ambaye atashirikiana naye katika uhai wake wa maisha. Wa alayhi istashara, na ni juu yake ni lazima atafute ushauri ahli alkhibrati wal ilm, watu ambao wana ujuzi. Alkhibra, hawataki ushauri watu ambao wana ujuzi. Wal ilm, kadhalika atake ushauri kwa watu wenye ilmu kabla ya kuoa kwake, kwa sababu atakapokosea katika kuoa ndiyo itakuwa amekosea katika nini? Katika maisha yake yote, itakuwa amekosea katika maisha yake. Na maisha ya ndoa, ukikosea kutafuta mke, itakuwa maisha yako ndiyo tayari umeweka katika hatari. Anasema fama hiya awsafu zawjati, na ni zipi hizo sifa za mke ambaye mtu atachagua kwa ajili ya kuishi naye? Ya kwanza kabisa, awalan as-salah wad-din, ni ule uzuri. As-salah, kutangamaa, yani kwa yule mtu ni mzuri, ikiwa mwanamke au mwanamume. Kadhalika wad-din, na dini. Chague mwanamke ambaye mwenye uzuri na dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akikithirisha katika dua yake ambayo ameipokea Imam at-Tabarani katika fi dua, kitabu chake Az-Zuhd, dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikisema au akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma, ewe Mola wangu mlezi. Yani haya kwenye kitabu, yani maelezo. Allahumma, ewe Mola wangu mlezi, inni a'udhu bika min jari su, hakika yangu mimi najikinga kwako kutokana na jirani muovu. Wa min zawjin, na Kutokana na mke ambaye tushayibuni qabla almashib, atanitia mvi, atanifanya anitie mvi mwanamke huyo kabla hata sijawa na mvi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikithirisha sana hii dua, kupata mwanamke anakutesa mpaka umri wako kuwa na mvi haujafika, lakini unakuwa na mvi, ule ni ugonjwa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akijikinga na mwanamke huyo mwovu. Wa min zawjin, na mwanamke ambaye tushayibuni, atanitia mimi mvi, atanifanya mimi na mvi, kabla almashib, kabla ya hata uomvi. Kadhalika min waladin yakunu alayya rabban, kadhalika najikinga na mtoto ambaye atakuwa kwangu mimi ni bwana, ananiendesha. Wa min malin yakunu alayya adhaban, kadhalika najikinga na mali ambayo itakuwa juu yangu ni adhabu, wala si neema. Wa min khalilin makirin, kadhalika najikinga na rafiki mwenye makr, mwenye vitimbi, mwovu. Ainuhu tarani, jicho lake linaniona mimi, nikikosea tu tayari ashaniona. Wa qalbuhu yar'ani, lakini moyo wake unanichunga mimi. In raa hasanatan dafanaha, akiona jema analizika jema lile, analifukia, halizungumzi. Wa idha raa sayi'atan adha'aha, lakini akiona jambo ovu analieleza katika jamii. Kwa mahali ushahidi ya dua hii, sehemu ya ushahidi ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba dua kupata mke mwema ambaye hatomtia mvi kabla ya kufika huo wakati wa mvi. Kwa salahuddin, salahu waddin, yani kutangamaa, kadhalika kupata mwanamke ambaye ana dini. Qala sallallahu alaihi wasallam, katika kitabu anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunkahu almar'atu liarba'in, huolewa mwanamke kwa mambo mane, au huolewa mwanamke kwa sababu mambo hayo ndio watu waoa wanawake kwa mambo hayo manne. Wala si maana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza kuwa watu wafanye nini, waoe hivyo, la, bali watu wengi wanaoa wanawake kwa mambo hayo manne. Limaliha, mwanamke au watu wanaoa mwanamke kwa ajili ya mali yake, ana mali, ana pesa, ndio mtu anamuoa. Wa jamaliha, au kwa uzuri wake aliokuwa nao, mtu ikawa anatafuta mwanamke mzuri. Wa hasabiha, na hasabu yake, yani nasaba yake au ukoo wake ni ukoo wa sharaf, ndio maana na mimi naenda kuoa. Walidiniha, na dini yake. Watu wengine wanaoa wanawake kwa ajili ya dini yake, kwa ajili ya mali yake, kwa ajili ya uzuri wake, au nasabu yake, au dini yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fadhfar, yani jishindie, jinyakulie, chagua bidhati din, yule ambaye mwenye dini, bidhati din, yule ambaye mwenye dini, tarbat yadak, na kama hukufanya hivyo mikono yako itagusa mchanga. Hichi ni kinaya ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitumia kwa yule ambaye atakosa huyu mwenye dini kuwa amegusa michanga mikono yake. Na asli wanasema baadhi shurah wa hadithi kwa ni kama mithli ya dua Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuombea yule ambaye atakayekosa hivyo, basi aruke patupu, amekula hasara. Mikono yake imegusa mchanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekosa yule ambaye mwenye dini. Kwa fali yako mtu awe akbar alhammi, hamu yake kubwa ni kupata yule ambaye mwenye dini na istiqama katika dini na msimamo katika dini, kadhalika na akhlaqi njema na tabia mzuri ambazo anazo mwanamke huyo, wala lisiwe hamu yake ni kutaka uzuri, la hasha, isiwe hivyo. Wala haina maana hadithi hii Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahimiza watu watafute mwanamke mwenye nasabu mzuri au mwenye sura mzuri au mwenye koo mzuri. La, haina maana hiyo, bali anaelezea watu mara nyingi wanaoa wanawake kwa sababu hizi. Ukipata lakini dini kwanza, ukipata mwenye dini ikawa ni mzuri, basi fabiha wa ni'ma, fahasan, ni mzuri, lakini dini ndio inatangulizwa kabla ya chochote kile. Hadithi muttafaqun alayhi, amepokea Imam Bukhari na Muslim. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairun nisai, bora ya wanawake, allati, ni yule ambaye mwanamke ambaye tasurruhu idha nadhara ilaiha, anakufurahisha wewe pindi unapomtazama mwanamke huyo. Huyo ndio bora wa wanawake, anakufurahisha pindi unapomtazama. Ai tujibuhu idha nadhara ilaiha, anakufurahisha pindi unapomtazama yeye. Kwa sababu gani? Lihusniha, kwa uzuri wake alionao. Au akasema wengine lidawami ishtighaliha bitaat, ile kudumu kwake katika taa, anaswali, anamtii mume wake, ile jambo linamfurahisha yule mwanamme. Mwanamke huyo watuti'uhu, anamtii yeye mume wake, idha amara, pindi anapomwamrisha. Akataja sifa ngapi? Sifa ya pili, sifa ya kumtii mumewe. Maanake aidha amaraha bima'rufin laysa fihi ma'siya, akimwamrisha mambo mema ambayo ndani yake hakuna nini? Hakuna maasi, yule mwanamke anatii. Hili ni jambo ambalo linamfurahisha yule mume, ikakuliko yule mwanamke ni muanida, anafanya inadi, wanasema Kiswahili anafanya ukinzi, anapinga, akiamrishwa mambo ya kheri hafanyi, swala mtihani, basi ni jambo huwa alimfurahishi yule mume. Wala tukhalifuhu fi nafsiha, wala mwanamke huyo hamkhalif, haendi kinyume katika nafsi yake, mume hamwendi kinyume. Ikawa akamsubiri mume wake ameondoka, akaenda kinyume katika nafsi yake, wala mali, wala mali yake. Maana yake hiyo inakusudiwa ni mali ya mwanamme, japokuwa hiyo dhamiri inarejeshwa kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio mara nyingi yuko katika nyumba, lakini inakusudiwa ni mali ya mwanamme. Kwa hiyo wala tukhalifuhu, haendi kinyume na mume wake, fi nafsiha, katika nafsi yake, akatoka nje ya ndoa au akafanya mambo ambayo yatamkera yule mume wake. Wala maliha, wala haendi kinyume na mali yake, akafanya ubadhirifu, akaitoa mali yake pasina na idhini ya mume wake, akiharibu mali yake, la, hafanyi hivyo. Bima yakrahu, kwa yale ambayo anachukia mume wake hafanyi, bali ni mwanamke anajiheshimu na anamtii mume wake. Kwa hiyo watakiwa uchague mwanamke ambaye ukiwa ndani atakufurahisha, ukimtazama unafurahi, unapata surur, furaha. Si una mwanamke yuko ndani ukiingia pengine uko tayari ushakumbana na watu, mashakili mingi katika ulimwengu, waingia ndani tena hamtizamani, inakuwa ni mtihani. Sawa, ukimtazama pengine hata utafute kitanda na ujifiche, uingie mvunguni, waogopa. Ukizimwa umeme tena mwatishana. Sio hivyo. Sawa, yani ikiwa kama hutochagua mwanamke ambaye atakufurahisha wewe katika moyo wako, itakuwa ni asra, ni wepesi mno kumwacha mwanamke. Sawa, hadithi ni sahihi. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mata'un, dunia ni starehe, wa khairu mata'i dunya, na bora zaidi ya starehe ya duniani, almar'atu salihah, ni mwanamke mwema. Ukipata mwanamke mwema, basi umeshastarehe katika ulimwengu huu. Na hii ndio jambo ambalo litamsaidia Muislamu kupata utulivu katika maisha yake akishakuwa na mwanamke mwema, mwanamke ambaye aijua dini yake, ahifadhi dini yake, anajua miamala yake na mume wake kuishi naye, kuliko kutafuta mtu ambaye hafahamu chochote katika mambo ya dini wala hajui haki za mume wake, inakuwa ni mtihani. Rawahu Muslim wa ghairuhu, hadithi amepokea Imam Muslim na wengineo. Fazawjatu saliha, mwanamke mwema, tuinu ar-rajula ala ta'ati llah, tuinu ar-rajula, anamsaidia mwanamme ala ta'ati llahi, katika kumtii Allah wa rasuli, na kumtii mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mwema. Mfano hata ikitokezea mwanamme pengine ameingia uvivu katika masuala ya ibadati, yeye anamshajihisha, Tushaji'uhu, anamshajihisha yule mwanamke, fanya hivi mume wangu na ili usifanye, kwa sababu ni mwema. Tawaffaru lahu, maana yake tujammi'u lahu, anamkusanyia yeye mwanamke huyu mwema. Alhayata alhania, maisha yaliyokuwa mazuri, as-saida, maana moja, maisha ambayo ni mema mazuri. Wayuaminuha, kadhalika mwanamume anapata amani kwa mke wake, ala sharafihi, juu ya utukufu wake. Yule mwanamume anajua utukufu wangu utabakia kwa sababu mke wangu ni mwaminifu. Kwa wayuaminuha, anapata amani kwa yule mke wake, ala sharafihi, juu ya utukufu wake, wa irdhihi, na heshima yake, wa mali, na mali yake, anapata amani. Watahtarimu zawjaha, kadhalika huyu mwanamke anamheshimu. Watahtarimu, anamheshimu zawjaha, mume wake, kwa sababu ni mtu mwenye kujua dini. Wataarifu lahu, kadhalika mwanamke huyu anajua kwa mume wake. Wataarifu lahu, anajua kutoka kwa mume wake, huquqahu, haki zake mume wake, na ni haki gani amfanyie yeye, wa fadlahu, na fadhila zake. Kwa hiyo mwanamke si kufanya jimai tu fahasib, tendo la ndoa tu basi ikawa ndiyo ni hadaf katika ile ndoa. La, kuna mambo mingi mingi sana ambayo anastahiki mwanamke ayafahamu kwa ajili ya kusimama katika haki hizo kumfanyia mume wake. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika amesema kweli Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, haithu qala, pale aliposema qalbun shakirun. Alitaja mambo manne ambayo mtu akiwa nayo, idha utiya lahu, mtu akipewa mambo hayo basi ndio khairun ma utiya ahadun ataan khairan na awsa fi dunya wal akhirah, isipokuwa hayo mambo manne. Akipewa mambo hayo manne ni sawa sawa amepewa mambo bora zaidi ambayo katika dunia na akhira. Akataja kwanza qalbun shakir, moyo wenye kushukuru, akipewa kichache anashukuru. Kadhalika walisanun dhakirun, na ulimi wenye kumtaja Allah. Na hii ni ibada ambayo ni nyepesi sana kuifanya, lakini kwa vile ibada ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ibada mzito sana. Na katika anasema Imam Ibn Qayyim, katika jambo ambalo Waislamu wakishaingia peponi watajuta sana, basi ni ibada ya nini? Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni nyepesi. Mtu aweza akatoka hapa na daladala mpaka Chake, lakini akashindwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na huku ni ulimi tu, lakini ashindwa. Wa zawjatun salihah, kadhalika na mke mwema. Hili ni jambo bora sana. Tuinuka, mke huyo mwema anakusaidia wewe ala amri dinika, katika jambo la dini yako. Khairu ala amri dinika wa duniyaka, anakusaidia wewe katika jambo la dini yako na dunia yako. Basi mwanamke huyu ukimpata, khairu maktanaza nnas, au haya mambo manne mtu akiyapata basi ni bora kwake maktanaza nnasu, kuliko yale ambayo watu wamejihifadhia, wamejikusanyia katika dunia yao. Iktanas, wamejikusanyia. Yaknizun min adh-dhahabi wal-fidda. At-Tirmidhi, hadithi imepokea Imam Tirmidhi na katika Sahihi al-Jami. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuchagua mwanamke mwema, almar'atu salihah. Na hili huwezi kulijua isipokuwa ufuatilie, usifanye ajala, usifanye haraka, uulizie kwa watu wenye khibra, ujuzi, kadhalika watu wenye ilmu. Fuatilie tabia zake, mwenendo wake, maisha yake, ukoo wake, yani zile tabia zao. Umefahamu? Kwa hiyo ni jambo muhimu sana. Thani, jambo la pili, alkhuluqul hasan, tabia mzuri. Tabia nzuri. Chague mwanamke ambaye mwenye tabia nzuri. Al-akhlaqul hasanatu, tabia mzuri, tubidu anir radhaili, tabia mzuri zinamweka mbali mtu, tubidu zinamweka mbali anir radhail, kutokana na mambo mabaya, mambo machafu, wasiyiat, na mambo maovu. Mtu akiwa na tabia nzuri, vitu hivi vinakaa kando. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah, takhayyaru, chagueni, Linutafikum, chagueni katika mbegu zenu. Nutfa jamu ya nutfa, nutafikum, nutaf ni jamu ya nutfatun. Chagueni kwa ajili ya mbegu zenu, sichagulieni, yani maji yenu ya shahawa, matamanio, mchague wanawake wazuri. Ujue zile mbegu zako unaziweka wapi. Na maana ya maneno hayo anasema wanachuoni, ai takhayyaru minan nisa'i dhawati ad-dini was-salah, chagueni katika mbegu zenu kuziweka kwa wanawake ambao wenye dini na salah na wema. Sawa. Kisha akasema fankihu, oweni al-akfa, wale tosha yenu, yani wale mtu ni tosha yake, kipato chake kinatoshana na huyo mwanamke. Asichague mwanamke ambaye anamzidi uwezo, hiyo ndoa inakuwa ni ngumu kudumu. Chagua wanawake ambao ni tosha zenu. Manake al-akfa, manake ai al-mithal lakum, mfano kama nyinyi katika nasabu, katika kipato. Isiye kuwa wewe kipato chako kwa siku unaingiza pengine 2000, unatafuta mwanamke ambaye kwao ni matajiri, kwa ngumu, ameshazoea nini mambo mazuri, hutomweza. Wa ankihu ilayhim, kadhalika waozesheni wanawake hao bora na wazuri wa tabia, pia jamaa zenu wale ambao mnawasimamia. Wa ankihu ilayhim, waozesheni nao pia jamaa zenu wale ambao mnawasimamia. Hadithi imepokea Imam Ibn Majah wa huwa fi sahiha, hiyo katika sahiha. Hapa akasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, wal kafaatu fi alhadith, na kafaa katika hadithi inma, haika si vinginevyo, hiya fi din, ile tosha yako katika dini, wal khuluq, na katika tabia fakat bas. Jambo la tatu, thalithan, an takuna bikran,